Nini mwanadamu ale ni mjadala mkubwa sana karibia kona nyingi za dunia. Utaenda utaambia kwamba nyama nyeupe ni nzuri, utaenda huku utaambia nyama nyeupe ni mbaya, utaenda huku utaambia hivi vyakula vyenye wanga ni vibaya, utaenda huku utaambia maziwa ni mazuri, huku watakwambia maziwa ni mabaya, mwingine atakwambia tumia mafuta ambayo hayagandi, mwingine atakwambia tumia mafuta yanayoganda kwani yanahimili joto. Kwa hiyo swala la nini wewe ule binadamu ni swala ambalo ni mjadala mkubwa sana. Kulingana na mkanganyiko wote ulioko hapa, video ya leo naangazia hili swali la nini wewe ule. Nini nature inamhitaji mwanadamu ale nini? Natakiwa ule chakula cha aina gani? Lishe yako iweje? Hii ndio mada ambayo naenda nayo leo. Naamini kuna vitu vingi utajifunza katika video hii ambayo na hakika kabisa huwezi kuambia mahali popote. Tutaangazia makundi ya vyakula tuliyonayo na ulaji sahihi unatakiwa uwe wa aina gani, na baada ya hapo pia nitakuacha na ujumbe wa kuondoka nao. Kwa hiyo nikusihi chonde chonde, isikize video hii mwanzo mpaka mwisho, usije ukakurupuka sema kwamba mbona hiki mbona hajasema. Isikize mwanzo mpaka mwisho, kwani kuna mengi ambayo utapata kujifunza katika video hii. Uko nami Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Mada ambayo iko hewani, nini ule? Najibu swali hili. Vyakula nimeviweka kwenye makundi matatu kulingana na vyanzo vyake. Kuna vyakula ambavyo ni asili ya mimea, hapo kuna vyakula ambavyo ni asili ya wanyama, hapo kuna vyakula ambavyo vyanzo vyake ni kusindikwa ama kukobolewa. Nimeviweka kwenye makundi hayo makuu matatu. Tuanze kuangazia vyakula ambavyo ni asili ya mimea. Vyakula ambavyo ni asili ya mimea ambavyo havijakobolewa, namba moja ni mboga za majani ama mboga mboga ambayo inahusisha mboga za majani aina zote. Habari za cabbage, nyanya chungu, biringanya, karoti, hoho, vitunguu, si tangawizi. Hivyo vyote tunasema kwamba viko kwenye kundi la mboga mboga. Lakini chakula namba mbili hapa ambayo ni asili ya mmea ni matunda aina zote unazojua, si papai, embe, chungwa, peasi, parachichi, vyote hapo swala la matunda ni asili ya mmea. Alafu namba tatu hapo ni hiyo ilikuwa ni namba mbili. Namba tatu ni asili ya mikunde, kuna maharage, kuna mbaazi, kuna njegere, kuna kunde, kuna choroko, kuna dengu. Alafu mbegu hizi ni mbegu za alizeti, mbegu za maboga, kuna masuala ya korosho, kuna habari za karanga, vyote hivyo kwenye kundi la mikunde na mbegu. Alafu kuna nafaka ambazo hazijakobolewa ambazo ni mahindi, mtama, ulezi, ngano na mchele. Alafu kuna jamii ya mizizi na ndizi mbichi, ambayo jamii ya mizizi ni viazi mviringo, viazi vitamu, mihogo na magimbi. Hivi vyote vyakula ni asili ya mimea. Kuna asili ya wanyama ambapo namba moja kabisa ni nyama nyekundu, ambayo nyama nyekundu inaashiria nyama zote ambazo zinatokana na wanyama wa miguu minne kama nyama ya ng'ombe, mbuzi, kondoo, kama ni swala, nyama zote ambazo zinatokana na miguu minne lazima kama nyama nyekundu. Alafu kuna mayai, kuna maziwa, kuna nyama nyeupe, ambapo nyama nyeupe hapa kuna habari za kuku, bata, inaweza ikawa ni njiwa, inaweza ikawa ni samaki, inaweza ikawa ni dagaa, hiyo kwenye kundi la nyama nyeupe. Vyakula hivi vyote ni asili ya wanyama. Halafu kuna hivi ambavyo vimechakatuliwa sasa ama vimesindikwa ama vimefanyiwa mchakato wote kwa mazingira viwandani ama kwenye mashine, ambapo ni mafuta ya kupikia yale tunakuwa tumekamua. Alafu kuna habari za soda, kuna pombe, maandazi, chapati na mikate ambayo imetokana na ngano ambayo imeshakobolewa, na masuala ya keki zote hivi na vingine vitu ambavyo vimesindikwa. Haya ni makundi makuu matatu. Sasa makundi yote ya makuu matatu, vyakula vyote vinakuwa vina sifa ambazo zinafanana. Ukiangalia vyakula asili ya mimea vina sifa gani? Namba moja, vimesheheni nyuzi lishe ambazo nyuzi lishe na pamoja na wanga na resistant starch ambayo ni muhimu katika afya ya mwanadamu na afya ya mmeng'enyo kwa ujumla. Kuna phytochemicals ambayo ni kemikali ambazo ndo zinafanya kazi ya kulinda mmea dhidi ya magonjwa, lakini pia wakati huo huo ni kwamba kemikali hizo unapokuwa umezitumia binadamu wewe au unapokuwa umekula chakula chenye kemikali hizo huwa zinasaidia dhidi ya magonjwa, na kwa kila rangi ya chakula inaashiria kwamba kuna aina fulani ya hizi phytochemicals. Kuna madini na vitamini. Nikufahamishe tu kwamba madini yanaanzia ardhini. Kwa hiyo kabla sisi wenyewe hatujapata, ni lazima na mmea ndio unafyonza kutoka ardhini. Kwa hiyo ng'ombe anapata wapi calcium? Ni kwamba anakula majani anapata calcium.
Kuna hizi habari za mavitamini. Mmea ndio una mashine ya kuweza kutengeneza vitamini hizo na sio kiumbe hai mwingine. Kuna mafuta mengi mazuri kuliko mabaya kwenye vyakula vya asili ya mmea. Alafu kuna wanga nzuri na starch na wanga nyingine ambazo zipo katika fomu mbalimbali, na protini yenye ubora ambayo ni rafiki kwenye viungo mbalimbali vya binadamu kama kwenye figo, hata kwenye masuala ya ini. Alafu kuna habari za vitamin C imesheheni, na kizuri zaidi ni kwamba mmea una zero cholesterol, hauna cholesterol. Hizi zote ni sifa za vyakula ambavyo viko kwenye hii kundi asili ya mmea. Kuna sifa sasa za vyakula ambavyo hiyo kwenye asili ya wanyama. Kwanza, vyakula vyote ambavyo nimevitaja viko kwenye kundi la asili ya wanyama, namba moja kwamba ni chanzo kizuri sana cha cholesterol, mafuta ya rehemu yale, vyote vimesheheni. Nyama zote nyeupe na nyekundu, mayai na maziwa, vyote vimesheheni cholesterol. Hii ni sifa namba moja. Sifa namba mbili, imesheheni mafuta ambayo yanaganda ambayo tunakwamba ni saturated fat. Ndio maana kwa sababu maziwa kwa tunapata vitu kama samli, lakini nyama hizi hizi pia kwa mfano kwa nyama nyekundu au hata nyeupe bado pia na zenyewe zina mafuta ambayo yanaganda. Samaki tunasema na mafuta mazuri, ni kweli, lakini 40% au asilimia 40 yake kwenye yale mafuta huwa ni mafuta ambayo yanaganda ambayo ni saturated fat, na 60% almost ndio yale mafuta ambayo ni mazuri. Kwa hiyo kuna hii sifa ya pili na iko kwenye vyakula vyote. Kuna protein. Vyakula asili ya wanyama vyote vimesheheni protini kali ambayo ni protini ya wanyama, ambao wengi ambao wanasema kwamba wanaelewa vizuri sasa ya lishe wanakuambia kwamba ni complete protein. Lakini complete protein haimaanishi kwamba ndio inaleta afya kwenye mwili wa binadamu. Ucomplete na habari za afya ni vitu viwili tofauti. Alafu kuna issue ya nyuzi lishe, ni kwamba hizi hazina nyuzi lishe zote, vyakula vyote hivi havina nyuzi lishe na vyote hivi ni zero vitamin C, havina vitamin C. Kwa hiyo hizi ni sifa za vyakula ambavyo kwenye kundi ya vyakula asili ya wanyama. Alafu kuna hivi ambavyo nimesema ambavyo vimekobolewa, ambavyo vimesindikwa. Ifahamike tu kwamba vyote havina nyuzi lishe. Hivi vyakula hivi si mafuta kupikia na hata hiyo alizeti tunayotumia, si soda, si sembe, si mandazi, havina nyuzi lishe. Alafu havina vitamini C na vitamini nyingine, na pia havina phytochemicals. Kiufupi ni havina virutubisho. Hivi vyote ambavyo nimevitaja, masuala ya sembe, habari za mandazi, mkate mweupe, habari za chapati, pombe na masuala ya keki na mafuta ya kupikia, vyote havina virutubisho nje na kumbuka kwamba vinatoa tu nishati, vina kalori tu peke yake. Kama ni mafuta, vina mafuta tu peke yake. Kwa vile ambavyo vina sukari, vimesheheni tu sukari tu peke yake. Kwa hiyo hizi ndio sifa za vyakula vyote kutoka kwenye makundi haya. Sasa ule nini? Turudi kwenye swali hili baada ya kuwa umeshagundua sifa za vyakula vyote hivyo. Tuanze kuangazia uhalisia jinsi ulivyo kwa kuangazia kipengele cha kwanza ambacho ni historia. Historia inatuambia mwanadamu amekula nini. Mwanadamu wa kwanza alikuwa ni anawinda, lakini anakula mizizi na matunda. Lakini naomba nikufahamishe kitu kimoja kwamba katika kuwinda huko unakula mizizi na matunda, mmea hauna uwezo kujiongea kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine ama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Mmea uko pale pale. Kwa hiyo it is more likely katika uhalisia wa kawaida ni kwamba binadamu huyu aliishia mara nyingi kula mizizi na matunda kuliko kula nyama, kwani swala kama unamjua mimi au wanyama pori tunawajua ambao wako active, kuwakamata kupata nyama za kila siku sio rahisi. Nakumbuka kipindi hicho kulikuwa hakuna friji kwamba tutaweka kwenye freezer tutafanyaje, kulikuwa hamna. Tunasema kwamba hawa labda walikuwa wanazibanika kwamba wanazikausha. Ni kweli ukikausha utapunguza kiwango cha mafuta. Sasa hivi hatukaushi, tunaweka kwenye friji. Kwa hiyo unaweza kuona kuna tofauti pia. Lakini kiufupi fahamu kwamba katika uhalisia ukiangalia katika historia ya ulaji wa mwanadamu, kwa asilimia kubwa mwanadamu alikuwa anakula vyakula vitokanavyo na mmea, alikuwa ni plant based. Kwa zaidi ya asilimia 90 mpaka 95 alikuwa anakula vyakula vitokanavyo na mmea, mizizi na matunda. Hiyo asilimia 5 ndio ile kwamba amebahatisha leo amepata kama ni huyo mnyama basi watakula hiyo nyama, hajapata ataendelea kula mmea tu kama kawaida. Kwa hiyo kwa mujibu wa pointi ya history inatuambia mwanadamu alikuwa ni plant based, alikuwa anakula vyakula vitokanavyo na mmea kwa wingi sana. Alikuwa na stick kwenye hii kundi la kwanza, halafu anakula kidogo kwenye kundi la pili. Hakuwahi kukutana na mafuta ya alizeti mwanadamu huyu. Hakuwahi kukutana na mafuta ambayo tunazungumza si ya ambayo yanaganda na himili joto. Hakuwahi kukutana nayo huyu mtu. Habari za soda kukutana nazo, sembe hakukutana nazo, wala mandazi hakukutana nayo, wala mikate meupe hakuweza kukutana nayo. Kwa hiyo unaweza kuona utofauti ulipo. Kwa hiyo hili kundi la tatu yeye hakuweza kugusa mwanadamu hiyo history sasa hapo. Ukija kwenye pointi ya pili tuangazie habari za blue zones. Blue zone ni maeneo yote kwa pande ya dunia ambayo yamefanyiwa uchunguzi inaonekana kwamba watu wameishi sehemu nyingi. Costa Rica, kuna habari za Sardinia huko Italy, Okinawa Japan na maeneo mengine kadha wa kadha ambao watu hawa wamekuwa wanaishi miaka mingi sana. Ya, hizi blue zone zote ukijaribu kufuatilia kuna vitu ambavyo walikuwa navyo in common ambavyo vinafanana.
Ukiangalia wote walikuwa wanakula vyakula tunavyo na mmea, ukiwa ni plant based, kwa mujibu wa kitabu hiki ambacho inasema kwamba The Blue Zone. Mwandishi wa kitabu hiki anasema kwamba maeneo yote haya walikuwa wanafanana, hasa hasa jamii ya mikunde. Maharage inaonekana kwamba katika maeneo yote hayo walikuwa wanakula vyakula hivi vitokanavyo na wanyama walijazirizia. Kwa mfano, kuna baadhi ya maeneo ambapo walikuwa wanajazia kama wanakula samaki, lakini vyakula vingine vyote ni plant based. Kuna maeneo ambayo walikuwa wanakula vitu kama cheese, ambavyo ukiangalia baki vyakula vingine vilikuwa ni plant based, vilikuwa vyakula vitokanavyo na mmea. Kwa hiyo bado kwa kutumia hii point ya Blue Zone, kwa kuangazia maeneo ambayo watu wameishi wanasadikika kuishi miaka mingi sana pasipo kushambuliwa na magonjwa, walikula vyakula vingi vitokanavyo na mmea, halafu vichache vitokanavyo na wanyama. Hii ni pointi ya pili ambayo inajaribu kutuelezea hasa sasa nataka mwanadamu ale nini ikiwa ni sehemu ya kujikinga na magonjwa na kuhakikisha kwamba mtu anakuwa na afya njema. Lakini sayansi inasemaje? Hiyo ni pointi ya tatu. Ukikaa ukipata muda kwa baadaye kuchunguza ulaji wa mwanadamu kwa mujibu wa sayansi, bado sayansi haipingani na history. Kwa maana kwamba inaonekana kwamba ulaji wa vyakula tukanavyo na mmea, mboga za majani, matunda, jamii ya mikunde, nafaka ambazo hazijakobolewa, jamii ya mizizi, inampunguzia mwanadamu kukumbana na vitu vingi ambavyo vinachochea vifo kama magonjwa ya moyo, pressure na masuala ya sukari na magonjwa mengine kadha wa kadha. Lakini wakati huo pia ukijaribu kuhusanisha kuangalia sayansi inatuambia kwamba ulaji wa vyakula tukanavyo na wanyama hivi, nyama hizi, mayai kwa wingi, maziwa kwa wingi sana, vinahusiana na magonjwa yote sugu na magonjwa ya moyo. Ukijaribu kuangalia pia kwa baadhi ya sayansi, ukijaribu kureview kwamba uhusiano uliopo kati ya protini zinazotokana na wanyama na protini za mmea ukihusianisha na tatizo la saratani, inatuambia kwamba mtu protini tokanayo na wanyama, hiyo animal protein inachochea saratani za utumbo na saratani nyingine tofauti na protini tokanayo na mmea. Hata hivyo, ukijaribu kuangalia kwamba protini tokanayo na wanyama kwa magonjwa sasa kama magonjwa ya figo ni kwamba inachochea sana magonjwa ya figo tofauti na magonjwa na protini tokanayo na mmea. Unaweza kuchukua nafasi wewe mwenyewe ukareview tafiti, hasa kwa wale ambao wanapenda kwenda ndani zaidi kutafuta ukweli zaidi, lakini sayansi bado imenyoka, inazidi kusema kwamba vyakula tukanavyo na mmea vinalinda mwili zaidi na tofauti na vyakula tukanavyo na wanyama, kwani karibia viashiria vingi vya magonjwa vipo vimebebwa na vyakula hivi tukanavyo na wanyama. Na ndio maana labda history, kwa nini wanadamu wazee wa zamani hakushambuliwa na magonjwa sana, inaweza kuwa ni kwa sababu tu kwamba vyakula tukanavyo na wanyama walikula kwa kiwango kidogo sana, wakati walikuwa vyakula vingi tukanavyo na mmea. Utasema mtu alikunywa maziwa miaka na miaka, ndiyo huyu alikuwa anakunywa maziwa, lakini asilimia 99 alikuwa anakula vyakula tukanavyo na mmea. Anakunywa maziwa na kiasi cha kuchemsha, anakunywa maziwa pamoja na ugali wa dona, atakunywa maziwa wakati huo anakula na mhogo wa kuchemsha. Yaani lazima aguse mmea, tofauti na sasa hivi ambapo tunakunywa maziwa pamoja na chapati. Wakati huo kila kiazi kimekaangwa. Wakati huo mzee huyu alikuwa anakula na mboga ambazo hazijaangwa wakati mwingine na vitu vyovyote, lakini anachemsha tu anakula mzee huyo. Kwa hiyo ni mazingira tofauti yamebadilika na ulaji umebadilika. Kwa hiyo sayansi inatuambia kwamba vyakula tunavyo na mmea ni bora zaidi kuliko vyakula vingine. Lakini ukijaribu kuangalia katika uhalisia ni kwamba hivi vya kusindikwa ambavyo ndio vinaongeza ladha kwenye mboga ama kwenye chakula vingi sio salama. Vyakula hiyo sio salama. Kwa mfano mafuta hatuna mafuta ambayo ni salama. Huo ndio uhalisia. Hata kama useme bana unajua haya hayagandi yanaganda, hiyo punde ya kutokuganda na kuganda na kuganda kwenye swala la kiafya haiwezi kusema kwamba mafuta ni salama au sio salama. Hiyo ilikuwa ni pointi ya tatu kwa kutumia kigezo cha sayansi ambavyo jaribu kuangalia jinsi ambavyo inatuambia. Lakini pointi ya mwisho hapa tuangalie sasa, wewe unakulaje? Ukifuatilia chanzo cha magonjwa, kwa nini kwa sasa kuna mlipuko wa magonjwa mengi ya kilishe haya? Sababu yake kubwa ni nini? Ni kwa sababu tumepindua meza, tumepingana na history, tumepingana na Blue Zone, tumepingana na science. Kwa maana ya kwamba siku hizi tumejikita kwenye kundi namba 2 vya vyakula vitokanavyo na wanyama pamoja na vyakula ambavyo vimekobolewa na kusindikwa. Hapo tumejikita hapa, alafu kundi la kwanza tumeweza kulipunguza, kulipatia kipaumbele. Hapa kila mtu anayetafuta pesa ambaye amepata pesa yake, wengi kila mtu anatafuta hela. Uzuri vyakula hivi siku hizi sio kama ni gharama sana kiasi hicho, ni cheap kiasi wengi wengi wanaweza kupata. Utamkuta mtu anakula nyama ya ng'ombe, ya mbuzi, kitimoto, anaweza kupata kwa sababu kilo shilingi 5,000 elfu ngapi. Mayai anapata kirahisi, maziwa anapata kirahisi, kuku, samaki anapata kirahisi, sambamba na mafuta. Sasa hivi mtu tumebaki tuna ngonjera kwamba yanaganda, haya hayagandi, ambayo hayagandi ni mazuri zaidi. Kwa hiyo mtu anakwambia mimi siwezi kula chakula ambacho hakina mafuta. Kwa hiyo consumption ya mafuta imeongezeka.
Wakati huo pia matumizi ya vyakula vya ngano ambayo imekobolewa ama nafaka ambazo zimekobolewa kama sembe na ngano pia ambayo imekobolewa vimeongezeka. Asubuhi mtu anaamka anachukua chai yake ya maziwa anakunywa na chapati. Au kama sio hivyo atakunywa supu yake kama ni supu ya ng'ombe sambamba na chapati zake hapa ambazo ngano imeshakobolewa. Chapati kwenye kupika tumetumia pia mafuta. Haya, mchana umefika atasema kwamba anakula wali sambamba na nyama na soda. Kwa atajikuta kwenye sana bado kwenye makundi haya, kwa sababu wali tunaotumia mara nyingi ni wali mweupe ambao tayari na wenyewe umeshakobolewa na si vingine. Zamani wamekula na maeneo mengi wamekula wali mweupe, lakini walikula wali mweupe sambamba na maharage na vitu kama mboga za majani. Sasa hivi watu hatupendi kula wali na maharage, tunapenda kula wali na nyama ama samaki au kuku sambamba na vitu kama soda, ambao mwisho wa siku tunaita kwamba tumekula wanga ambao pamoja na mafuta na protini kwa wingi sana. Ndio maana tunashambuliwa. Wanaogusa kwenye vyakula vya mimea vya kiasili ni wachache sana. Kwa hiyo kuna mbadiliko wa ulaji. Kwa maana kwamba vyakula tunavyokula sasa hivi vingi ni vibaya kuliko kutumia vyakula vingi vizuri. Kwani hivi vinaonekana vina ladha nzuri sana na vinaleta heshima kubwa sana. Aliyekula chapati na supu hapo inaonekana kwamba na maisha ameyapatia, sambamba na aliyekula kiazi cha kuchemsha ama mhogo wa kuchemsha, kwani ataonekana kwamba huyu ni hana maisha alafu ni njakali katika level ya kijamii, ile social status. Lakini kiafya huyu ana maana kubwa sana aliyekula kiazi cha kuchemsha tofauti na huyu aliyekunywa maziwa pamoja na chapati. Huo ndio uhalisia. Sasa nataka kusemaje baada ya kuwa nimekueleza haya yote? Nataka kukuambia kitu kimoja kwamba ulaji ambao ni sahihi, ambao nitaweza kukukinga dhidi ya magonjwa, ni ulaji ambao unahusisha namba moja kabisa ni vyakula vitokanavyo na mmea. Kwa hiyo mtu unaweza kuamua ukawa pure vegetarian ama kwa vegan, ambapo utakula vyakula hivi, hili kundi la kwanza 100%, kwani utapata virutubisho vyote. Challenge inaweza ikaja kutoka kwa vitamini B12, lakini virutubisho vingine vyote vinapatikana kirahisi kwa kutumia ulaji wa vyakula tu vitokanavyo na mmea. Kuna mtu atakuletea habari za protini unajua ya mmea sio haijakamilika. Naomba nikuhakikishie kitu kimoja. Mtu huyu anayekula vyakula hivi hali kiazi tu kimoja, si wiki, siku nzima, wiki nzima, mwezi mzima, anakula vyakula sambamba na vyakula vingine. Kwa hiyo hakuna namna mtu anaweza kupata deficiency ya protein wala kupata deficiency ya au kupata upungufu wa virutubisho vya aina yoyote. Kwa hiyo katika ushauri wangu ni kwamba ulaji wa kwanza ambao ni sahihi ni ulaji wa vyakula vitokanavyo na mmea kwa 100%. Hiki ni kitu cha kwanza ambacho nataka uondoke nacho kujua uhalisia jinsi ulivyo. Lakini kwa kuzumu hizi, kwa kuangalia hizi pointi nne, natuambia kwamba ulaji namba mbili ambao unaweza kuwa pia ni mzuri, namna nyingine ya pili ambayo unaweza kula vyakula au ukatengeneza ulaji wako ambao ni sahihi kiafya ni ulaji ambao unazungumzia 95% au 90 mpaka 95 vile vyakula ambavyo vinatokana na mmea viguse kwenye hii kundi la kwanza, wakati 5% uweze kugusa kwenye hii aina ya pili ya vyakula vitokanavyo na wanyama ambao ni asili ya wanyama. Kwa maana kwamba unaweza ukawa unapata samaki ambayo sio mara kwa mara, kwani ukiangalia hata Blue Zone ya kufuatia maeneo mengi vitu kama nyama, si samaki, si kuku vilikuwa vimewekwa tu kama sehemu ya pleasure, kama sehemu ya kama sherehe. Yaani unakuta wengi ukifuatilia kwenye kitabu cha Blue Zone wanakuambia si kama Jumapili ndio siku unakuta watu wanakula kuku, wanakula samaki. Kwa hiyo havikuwa sehemu kwamba ni ulaji wao wa mara kwa mara. Ndio maana nasema kwamba ukiweza kufikia kwenye point ambapo 95%, 90 mpaka 95 ni vyakula vitokanavyo na mmea, halafu 5% mpaka 10 kawa ni vyakula ambavyo ni vitokanavyo na wanyama, nadhani huo ni ulaji ambao uko perfect kabisa, au ambao ni sahihi, ambao wengi wanaweza kaumudu na kaishi nao pasipo kupata buguza ya aina yoyote. Na hakuna namna ambavyo 5% inaweza ikazidi 95%. Na hii inaelezea kwa nini babu zetu kwamba unakuta babu anavuta sigara lakini amekufa na miaka 100 na hakufa na saratani ya mapafu. Kwa nini? Ni kwa sababu mtu huyu anakula, unakuta anavuta sigara lakini wakati huo vyakula vingi na vyakula na ni vya mmea 95 mpaka 98 anagusa ni mmea tu hapa, ambao vingi vina nguvu ya kuweza kukinga kansa. Hakuna namna ambavyo 2% au 3% inaweza ikazidi 98%, 97% ya ulaji wako hata siku na moja. Kwa hiyo ukifanya mazuri mengi, mabaya haya kwa masuala ya ulaji yamkini asiweze kuzidi haya mazuri mengi ambayo anakuwa ameyafanya, ataweza kuminimize ile risk. Kwa hiyo kwa ufupi, haya mambo mawili ndio ambayo unatakiwa wewe uondoke nayo.
Kwamba unaweza kuamua kula vyakula vingi kutokana na mimea, kwa nini ambavyo vina nguvu tiba kubwa. Halafu kama ukishindwa kwenda 100% unaweza kwenda na 90% mpaka 95% ya vyakula tukanavyo na mimea, halafu 5% viwe ambavyo vinatokana na wanyama. So far unaweza kawa umenielewa vizuri. Sasa endelea sasa kuchanganyikiwa bana, mimi nataka si nini nini, wale watu wa ketogenic diet. Sasa hiyo itakuwa imeamua, lakini huu ndio uhalisia, ni ulaji sahihi ambao unamfaa binadamu. Nikushukuru tu wewe kwa kutazama video hii mwanzo mpaka mwisho. Ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye, ambaye kitaalamu ni nutrition specialist. Nadhani naweza kuwa nimekujibu swali lako la leo, ule nini. Nikutakia wakati mwema, kwa heri.